Wawili hawa watakuwa wanazungumzia swala la usalama. Yuko John Wanyama katika kaunti ya Uasin Gishu na vilevile kabisa Francis Mtalaki katika kaunti ya Mombasa, ambapo magenge yale ya kijambazi yameendelea kuibuka licha ya hatua za hapa na pale kuwekwa na idara ya usalama. Mtalaki, sasa wameibuka magenge wengine tena wanaojulikana kama 86th Battalion. Sijui wametoa jina hilo wapi, manake ukitembea tembea katika shoroba za kijeshi utapata kuna kundi kama hilo mahali katika KDF. Hebu tueleze haswa magenge haya yamekuwa yakiathirisha watu vipi katika eneo hilo?
Naam, Hassan Mugambi, ni kwamba magenge haya yamekuwa yakiwahangaisha wakazi mida ya asubuhi, na tunaona kwamba wamebadili mbinu, manake katika visa ambavyo vimeweza kuripotiwa kama vile vitatu katika miezi miwili mitatu hivi iliyopita, ni kwamba unapata kwamba haya magenge na hususan magenge haya mapya ambayo kulingana na polisi yameweza kuchipuka, moja ni Wakali Che na nyingine inaitwa 86 Battalion. Mfano mzuri ni hapo jana asubuhi mida ya saa 10 unusu hivi kuelekea hadi saa 11 unusu, kwa saa moja wametawala mitaa ya VOK, wametawala mtaa wa Mlaleo, wakatawala Magongeni. Na katika pitapita zetu pia imefanya kwamba wakazi wa eneo hili wanaishi na hofu, wasiwasi, wakijiuliza usalama uko wapi, ni kipi ambacho kinaweza kufanya ili kuweza kuboresha usalama hususan katika kaunti hii ya Mombasa na kaunti ambayo inategemea sana masuala ya uchumi kama vile wa utalii. Lakini ukiweza kuingia kwa undani unaona kwamba wale ambao wamekuwa wakivamiwa ni watu ambao wanaendelea na shughuli zao za kawaida. Wengine kama jana walikuwa wanakwenda kanisani na wengine walikuwa wanaenda katika soko ya Kongowea, lakini wale wafanya biashara na hususan kuelekea katika soko ndio wamekuwa walengwa sana. Alafu pia kwenye wale abiria matatu zenye zinazofanya kazi katika barabara mbalimbali pia zimeweza kulengwa, na hiyo ni mojawapo ya njia. Lakini wengi wanajiuliza haya makundi yanakutana wapi, saa ngapi, wakifanya nini, na wakapanga iweje, wakapanga swala kama hilo bila ya ufahamu ya walinda usalama. Kwa sasa nipo na mmoja wa kazi ambaye anafahamika kama Shamsan Nagib. Tueleze labda nia na madhumuni ni nini?
Hakika nia na madhumuni ya vijana ni wame create hofu, na ukiangalia hofu wametucreatia ni kwamba wamepata nafasi ya kuweza kutupora. Hapo awali tunakumbuka magenge ya zamani ilikuwa unapigwa kabari, unapokonywa pesa. Hawa wamekuja na mbinu za kukatatu na mapanga. Sisi kama jamii tunauliza hizi mbinu wamezitoa wapi? Sana nikifikiria mimi naona kama ni hizi sinema za Kichina na hizi mavideo. Wanafanya mazoezi baharini wakipata nguvu, sababu hiyo kazi haitaki mtu goigoi, lazima uwe physically fit, aidha ni kwenye viwanja vya mpira ama baharini. Hiyo inaonekana wazi ni kwamba ni jambo ambalo wao wana prepare. Kama ulivyosema hapo awali, pia nao wanakaa mahali wana vikao wao. Mimi najiuliza kama mwananchi, majukumu yangu ni yapi? Jukumu la kwanza ni kupiga kamsa, lakini unapopiga kamsa watu wameingiwa na hofu, hawatoki nje. Kwa hivyo tunaona ni bora tuige mifano iliyofanyika Kibokoni na Majengo. Jamii imeweza kuchanga ikaweka magates mahali kucontrol zile pathway, wameweka CCTV kusudi ile information ikitoka na CCTV waweze kuwatoa watu nje waweze kufahamika. Mfano rahisi, mtu amefanya jambo lake Kibokoni lakini anaishi Utange, utamjuaje mtu hapa? Huwezi kumfahamu. Lakini CCTV footage na social media inasaidia kumwangazia ule mtu. Tatu, haya mambo ya soko. Soko linafunguliwa usiku wa manane. Soko hili limekuwa ni kigezo kikubwa wa masuala ya usalama. Watu inabidi warauke wakimbilie riziki zao usiku wa manane. Tunasema hili soko kwa nini lisifunguliwe alfajiri kiasi cha kama kumepambazuka? Soko limekuwa challenge kubwa sana kwa watu wa Mombasa. Na ya mwisho ni vijana wa matatu wanakimbilia hawa watu wa soko wabeba. Lao panakuwa na control ya time ya sokoni, na hakika ile flow ya watu itapungua na mambo haya yatakuwa ya sababu wengi wao wanafanya mambo haya alfajiri alfajiri sana.
Alafu unapata kwamba wengi wanasema kwamba ni vijana kuanzia miaka 13 hadi 17, 18 hapo. Alafu watakapofanya shambulizi wote wako na kofia na wamejificha kabisa kwenye nyuso zao. Labda mbinu kama hizo wanatoa wapi, ama wako na kiongozi wao ambayo ni mtu mkubwa?
Ukiona hizo mbinu ni mbinu ambazo wamezistudy sana, aidha wameziiga kwa njia ya video ama njia za sinema, ama kuna mtu anawapatia amri kama hiyo.
Sababu ni mbinu ukiangalia za uharamia kabisa. Kwanza amejiprepare kwenda kufanya zoezi, amebeba silaha, amejitayarisha, mwisho amefunika uso wake. Na tatu, wana mahali wameenda kujificha. Mimi nina imani kwamba wakishafanya matendo kuna mahali wanajificha. Huu tayari ni msururu wa mipangilio ambayo kuna mtu lazima anaweza kuwaongoza mambo kama haya.
Alafu pia limesemwa kwamba kutoka kwa kitengo vya usalama kwamba tunajaribu kila tuwezalo kuhakikisha kwamba kukabiliana na masuala kama haya. Waziri mwenyewe amekuwa hapa, wakuu wa usalama wamekuwa hapa, lakini kukawa na mageuzi miezi mitatu iliyopita kutokana na matukio ambayo umeweza kuyashuhudia wewe mwenyewe kama mkazi. Kuna juhudi zozote za kuboresha usalama?
Kwanza tukubaliane kwamba uwakilishaji wa usalama vijijini umepungua zaidi. Machifu wa eneo hili, machifu ni wawili tu katika umati ambao ni mkubwa zaidi. Tatu, maaskari waliokuja, kumbuka wametoka sehemu tofauti tofauti za Kenya, wakija hapa hii wamekosa ile rada ile sehemu. Wale wa zamani kwa wameshika ile rada. Kwa hivyo la nne ni kwamba alipokuja Waziri Matiang'i amefungua police station. Kufungua polisi vile ni zile ni nyumba, watu wafanyaji kazi pale ndani. Tayari kuna udhaifu, magari yana udhaifu, patroli yana udhaifu. In fact mimi nashangaa askari kama wa jela hapa Shimo la Tewa wanaweza kufanya kuungana na askari hawa huku wakafanya patrol zao. Kwanza kumbuka askari wa jela anawajua wahalifu vizuri kwa tabia, kwa mienendo, na baadhi yao wamekaa nao kwa muda mrefu pale ndani. Kwa hivyo pawe na muungano wa askari jela na askari kawaida, na wananchi nao waweze kuwa wapate njia ya kukaribiana. Mimi kwanza mambo ya chief barazas, mimi husema kila chief barazas haitosaidia mambo ya usalama, kwa sababu huwezi kwenda chief baraza ukazungumza ukweli mbele hadhara, hiyo kujichongea. Mambo ya information ya usalama yanafaa kuwa katika mabano ya maofisi, na kusudi ile habari ikitoka kule ndani ya ofisi iwe ni wewe na yule uliyemwambia peke yake. Kwa hivyo issue ya chief baraza na security has failed. Hata Matiang'i akija hapa, mambo ya baraza, chief baraza, it does not work, it has never worked.
Sasa akija afanye nini na ushirikiano kati ya wakazi na maafisa wa polisi?
Kitu cha kwanza akija akubali kwamba Old Town na majengo kumekuwa na unafuu kwa sababu ya CCTV. Street lights lazima zirudishwe. Na security ya pili, akija ahakikishe kwamba kuna kamati maalum ambayo ni task force iweze kuangalia undani wa hili jambo. Undani ni nini haswa, ni maeneo gani yanayoathirika. Na ya pili ni jamii yenyewe na Matiang'i wawe na fursa ya kukaa pamoja bila police officer yoyote, waweze kuzungumza masaibu yao. Wazee wa mitaa wanachangia vizuri, lakini umri wao umekuwa mkubwa sana. Wanataka vijana ambao wanaweza kuchukua hizo majukumu. Mimi ninachokililia aje na kukubali kukaa na watu katika environment ambayo inaruhusika. Alipokuwa Marwa yuko hapa, haya mambo kwa yamepungua. Sababu Marwa, you could see Marwa former RC going round the villages. Alikuwa tayari ako na network. Sasa hizi network imepotea ya administration na polisi na wananchi. There's no networking.
Asante sana Bwana Najib kuzungumza nasi kutoka na swala hili la usalama na hususan kilichojiri hapo jana, na wengi wakijiuliza kwamba mbona sasa magenge mapya yanazuka, na pia wakaazi wengi wakionekana kwamba wako na hofu hata kuweza kupata baadhi ya taarifa. Wanakuambia bwana, mimi naweza kukueleza tu, lakini kuweza kuongea kwenye kamera sitoweza, kutokana na kwamba anahisi huenda labda atakapo sema mengi kuhusiana na magenge haya, huenda wale wahalifu wakaweza kumpata na kumfuata yeye mwenyewe. Lakini kwa sasa labda kuna jukumu pia kwa wakazi wa kaunti hii ya Mombasa, hususan wazazi pamoja na washikadau katika sekta ya usalama kuweza kushirikiana, kuja kwa pamoja, kila mmoja kuwa wazi na kuhakikisha kwamba swala hili limeweza kushughulikiwa. Pamoja na hilo, pia viongozi ambao ni wa kisiasa ambao wana ushawishi mkubwa na swala nzima la mihadarati ni mambo ambayo yameweza kutajwa kwamba yanachangia pakubwa, hususan kwa swala la usalama katika kaunti hii ya Mombasa. Lakini maeneo ambayo yanaonekana kulengwa sana, Hassan Mugambi, ni maeneo kama vile Kisauni, Nyali na Likoni. Hapo ndio kunaonekana kuna tatizo, lakini pia si kote, maanake katika maeneo ya Mvita kisiwani Mombasa kuna mengi ya kusimulia kuhusiana na juhudi ambazo zimeweza kufanywa na wadau wakaazi kuhakikisha kwamba wameweza kukabiliana na swala hili la usalama. Kwa hivyo basi huenda linawezekana.
Shaka Mtalaki, huenda linawezekana hapo, na labda kabla uondoke tu nitakuuliza swali moja na unijibu kwa kifupi. Kuna Hapo awali tumeona kwamba magenge haya yalikuwa yanatokea na kuwaumiza wakazi ama wananchi bila ya kutaka kuiba chochote kutoka kwao. Je, genge hili la jana pia ni hivyo?
La jana lilikuwa wengi wanauliza lete kile ulichonacho, kama ni simu, kama ni pesa, na kuna utofauti unaojitokeza hapo. Alafu pia kisa cha hapo awali, wengine unapata kwamba wanavamia wakijaribu hawawezi kuwaibia lolote, lakini pia wengine wanasema kwamba wanaelekea mpaka maduka ya M-Pesa na biashara zingine ambazo labda huwa zinafunguliwa mapema. Kwa hivyo makundi haya mawili pia ni kama pia yanajaribu kujitafutia pia kwa njia ambayo sio halali, tunaweza kusema namna hiyo.
Naam.